Hizi one stop center tungejitahidi angalau kila mkoa tuwe nayo na baadaye tuende kila wilaya. Ninaamini itatusaidia sana katika juhudi hizi za kupambana na ukatili dhidi ya wakina mama na watoto. Jingine ambayo mimi naliona ni muhimu sana ni swala hawa social workers. Social workers wanatusaidia kwenye maeneo mengi sana, pamoja na elimu, itatusaidia kwenye afya, itatusaidia kwenye kuhakikisha watu wetu kwa sababu social workers watakuwa wamejifunza vitu vingi na ndio watu wako kule vijijini kwenye mitaa yetu. Mimi nina hakika, Mheshimiwa Waziri, kama kuna kada ambayo lazima tu reinforce ni ya social workers, ili watusaidie kwenye huu mkakati mkubwa wa kuondoa ukatili dhidi ya kina mama na watoto. Na kwa kweli society iliyoendelea, iliyofanikiwa ni ile inayoheshimu haki za binadamu, inaheshimu utu wa mtu, dignity of a human being. Kwa hiyo kama tunataka kusema pamoja yote unaweza ukafanya nyumbani, unaweza ukajenga ghorofa zuri, maisha mazuri, lakini kama unamnyanyasa mama pale nyumbani au watoto, anaona lile ghorofa kwenye jehanamu, wala hatolifurahia. So nasema lazima tuhangaike na hili, na mimi nadhani swala la social workers lina muhimu sana. Jingine ni swala la poverty eradication, umaskini. Nashukuru mmesema mmeanza kukopesha, kuwezesha wakina mama, kuwezesha kaya. Hili waziri lazima tuhangaike nalo sana. Sababu ninaamini tukiweza kufanikiwa kwenye kutatua matatizo ya umaskini kwa watu wetu, naamini hata swala la unyanyasaji wa kijinsia wa kina mama na watoto utapungua kwa kiasi kikubwa sana. Maana baba akikaa pale nyumbani hana pesa, anadhani kuna huyu mama ndiye amesababisha nisipate hela, kwa hiyo anaanza kutumia nguvu zake dhidi ya huyo mama, anapokea watoto hata ambapo hapana sababu. Kwa mimi nadhani umefika wakati wa hangaike sana swala la umaskini. Na hapa waziri, kwa swala la kuondoa umaskini, kitakachotutoa hapa haraka, lazima tuhangaike na kilimo, uvuvi na mifugo. Sababu huku ndio kuliko watu wengi sana. So lazima tuhangaike nao. Na tunahangaikaje namna gani? Ni lazima tuhangaike na productivity, tuhangaike kuhakikisha mtu anaenda shambani aone faida ya yale mazao yake. Tutafute masoko, na ukipata masoko maana yake mtu atakuwa na fedha, akishakuwa na fedha ni rahisi kufanya na mambo mengine haya hawezi kuyafanya. Kwa hiyo naomba sana tuhangaike na swala la umaskini. Jingine ni elimu. Lazima watu wa UN Women pamoja na wizara tuongeze juhudi za kupasha watu habari. Na tunakwenda kwenye science na technology. Sasa hivi karibia kila mtu ana simu ya mkononi. Kwa hiyo unaweza kuwa tunatengeneza utaratibu hata mnapeleka message kuonesha mambo jambo baya. Zile group message mnatuma kwa watu, mtu akiandika kama ambao siku hizi polisi wameanza kutuma. Kwa hiyo ukipata ile message maybe itatu alert kwamba jamani hili tunalofanya sio zuri sana. Lakini jingine ni swala lazima tuwa involve viongozi wa dini. Viongozi wa dini zote, Waislamu na Wakristo, na wao watusaidie huko kwenye misikiti na makanisani kulieleza hili, kwa sababu kweli hili ni janga, ni jambo sio jema, lazima tulisemee kwa nguvu nyingi sana. Na mwisho, Mheshimiwa Waziri, kuna baadhi ya makabila walikuwa na mila nzuri sana. Mila zilikuwa zinafundisha watu wanakwenda jando, unyago na jandoni huko, pamoja na mengine walikuwa wanafundishwa kuheshimu akina mama, kuheshimu watoto. Of course kuna baadhi ya mila nako yalikuwa yanafundishwa mambo ya hovyo, lakini tujaribu kutafuta vile vitu ambavyo ni vizuri, tuone namna tunavyoweza kuvirudisha ili vitusaidie kwenye hii kazi ya kuondoa haya matatizo makubwa yanayowapata hasa wakina mama pamoja na